Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za Mbiu ya KTN, ambapo Rais William Ruto ametangaza kuwa ataanzisha kupeana maelfu ya makazi ya bei nafuu kwa Wakenya kuanzia mwezi wa Disemba mwaka huu. Rais Ruto amesema kuwa hatua hiyo itasaidia kupambana na changamoto ya ukosefu wa makazi huku akitoa fursa ya ajira kwa vijana. Awamu ya kwanza ya nyumba za bei nafuu ipo katika kaunti ya Kiambu. Aidha, kwa ushirikiano na kaunti ya Kiambu, serikali inafanikisha ujenzi wa soko 42 masoko 42 kwa mpango wa uwezeshaji chini ya bottom up. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amethibitisha hayo na kuongeza kuwa mradi hiyo inaendelea katika sehemu za Thika na Kiambu mjini, soko za Madaraka, Githurai, Githunguri na Wangige.
Tunataka kuweka nyumba 5,000 na nyinyi jamaa muanze kujipanga, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji pale architect, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji plumber, tunahitaji wameme mafundi wote. Mimi niko tayari, mpaka mtu ya mkono anahitajika.
For lack of doubt, tuko na site tatu ready, we have the fourth site ready this week. Sisi tunasema wizara na kuomba waambie watuletee wale contractors. We have been waiting up to today. Watuletee, tuko tayari. We have beaconed the sites already, Your Excellency. Tunasubiri, tunataka hao vijana waanze kazi, Your Excellency.
Na waziri wa ulinzi Aden Duale.